Sasa basi, hamna shida, ila mzee Mbape unamjua lakini vizuri.
We Kisamvu we. Vipi tena kwenye umbo hilo wewe, mbona unitisha saa hizi?
We kijana, achana na mimi bwana, niko bizi na mambo yangu. Kwanza vipi, mkuu yupo?
Ah, wewe unamuulizia mkuu na kuja kwenye umbo hilo hivi, wewe ingekuwa ndo wewe ungekuwaje? Au nataka tuanze kukimbizana hapa watu watushangae bana. Hebu rudi bana kuwa binadamu bana, usinitishe.
We kijana, nimekwambia achana na mimi, niko bizi na safari zangu.
Sasa na safari zako unafika saa ngapi kwa mwendo huo ndugu yangu? Hebu usinitanie. Si bora ungebadilika hata kuwa ndege tu ufike mapema. Ah, sawa bana. Lakini mimi sijapenda.
Sikiliza wewe, niko bizi na safari zangu, kuna mambo muhimu sana nataka kuyashughulikia. Kwa hiyo acha niondoke zangu.
Basi sasa sikiza nikwambie, kama unamkataa mkatae hapa, lakini nakwambia utakapokutana naye kwenye 18 zake au 19 zake umeisha mjomba. Nakwambia ukweli.
Kisutu, woga wako ndio maskini wako.
Eh?
Mimi sina haja kumwogopa mtu ambaye ni binadamu kama mimi, ambaye anapumua kama mimi. Asitutishe bana. Mambo gani haya tunatishiana tishiana amani katika kijiji chetu? Tuondoke zetu, nilikuwa nakufuata wewe hapa.
Hamna shida, twende na safari zetu.
Tukuyu, we, Tukuyu, Tukuyu, we, Tukuyu. Hiki ndio kijiji chetu Tukuyu, kina mambo mengi, uchawi na mapenzi, Tukuyu wivu na ugomvi. Mzee.
Kwanza nashukuru kwa ujio wako, maana nilikuwa na wasiwasi, nilijua kama hautokuja.
Nimeshafika.
Kibuyu, na wasiwasi na mapenzi yetu, nahisi kama hayatofika mbali.
Kwa nini unasema hivyo?
Nilikutana na mzee Mbape njiani, akanitishia amani sana na akaniambia niachane na wewe, akidai kuwa wewe ni mkewe.
Mimi ni mke wake?
Ndio.
Tangu lini ndugu kwa ndugu wakaoana?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Mzee Mbape mimi ni mjomba wangu na amenilea tokea niko mdogo mpaka sasa hivi.
Sasa inakuwaje anataka kukuoa wewe?
Nahisi mzee wangu amechanganyikiwa, maana yule ni mjomba wangu kabisa.
Kweli kazi ipo. Kama ni hivyo basi mimi nitapambana, nitajua jinsi ya kupambana naye mpaka nifanikiwe kuoa.
Kweli?
Ndio.
Basi sawa kama utanioa. Chawa wake huyu hapa.
Chawa wake?
Eh.
Ah, basi tuondoke.
Tulia, kwani unaogopa?
Mimi sijazoea ya mambo yenu.
Hapana, usiogope.
Kaondoka?
Eh.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Basi tuondoke tu, maana ameshatuharibia siku.
Basi sawa.
Ugonile.
Ndaga.
Ah, Kisahani. Kiukweli mwenzako nakupenda, nimezunguka kijiji kizima hiki chote. Kiukweli acha tu nikwambie ukweli. Ule wa yani ule wa kusema ukweli kwa Mungu, mbele za Mungu. Nimetokea kukupenda sana. Natamani siku moja uwe mwanamke wangu, uwe mama watoto wangu.
nitafurahi sana katika maisha yangu.
Nisikilize Kisutu, mimi siwezi kuwa na wewe kwa sababu mpango wangu hapa kijijini ni kuwa malkia.
Sikiliza nikwambie Kisani, mimi bila wewe ninavyoona siwezi songa mbele.
Hilo haliwezekani Kisutu, kwa sababu mpango uliokuwa nao mimi wewe hauwezi kuufikia.
Ugonile, Afadhali nimekuona.
Ndaga.
Sitaki mazoea na kakaangu, sitaki kabisa mazoea na kakaangu. Marufuku kumsogelea kakaangu. Unajiona mwanamke mzuri kuliko wote hapa kijijini.
Lakini dada Zena, mimi mbona nampenda sana kaka yako na tupo kwenye mahusiano.
We koma, mi sio dada yako, siwezi kuwa na ndugu na wachawi.
Sikiliza nikwambie Kisani, naomba japo unipe nafasi moja tu, moja tu, kwa kweli moja tu.
Labda tu nikwambie kitu Kisutu, kama ni mpango wako mimi kunioa, hilo umefeli.
Lakini dada Zena, mimi na kaka yako tunapendana sana na tumeahidiana kuoana kabisa. Kwa nini unanizuia?
Kaa mbali na maisha yetu.
Igonile.
Ndaga.
Mkuu, kuna kitu nataka nikwambie. Upo tayari?
Sitaki kusikia habari mbaya kwenye kilinge changu. Nakusikiliza.
Mkuu, ni jambo zito ujue.
Acha kuzunguka mbuyu.
Mimi nimeshindwa kukaa nalo, nimeamua nije kukwambia, maana nikikaa nalo nitaumia rohoni.
Uongea na kusikiliza.
Mkuu, Kibuyu na Kabuka wana mahusiano, nimewakuta mtoni wanakumbatiana, tena ukiwaangalia kama Sharukani hivi, nikashangaa. Ila mimi imeniuma sana kwa namna ile nilivyowaona wamekumbatiana na makisi kibao. Ah, mkuu, nipe ruhusa nikamuonyeshe yule kijana angalau dakika moja tu ajue mimi ni nani.
Kisese.
Abe kaka.
Nimekuita hapa pembeni, kuna jambo hapa nataka nikuulize.
Jambo gani hilo kaka?
Hivi ni kitu gani ambacho mzee Mbape alimfanyia dada mpaka inapelekea namchukia kiasi hiki?
Kuhusu dada na mzee Mbape, sijajua kinachoendelea. Mimi kwa tetesi ninazosikia mtaani wanasema kuna kitu mzee Mbape alimfanyia dada, lakini ndo sijui. Ukimuuliza dada anaweza kukwambia.
Unataka uniambie wewe hujui kabisa?
Mimi sijui.
Basi sawa, ila dada akikuuliza usimwambie kitu chochote ambacho tunaongea mimi na wewe. Sawa?
Sawa kaka.
Sawa, nenda nyumbani.
Ah.
Sasa sikiliza, usije ukajipeleka kichwa kichwa, watakushenyenta. Subiri kwanza, kaa kwa kutulia, nitajua cha kumfanya.
Oh, mkuu, nisiwe na haraka. Akipewa mimba.
Sasa sikiliza, hakuna haja ya kwenda peke yako, twende ukanionyeshe.
Kisese.
Abe dada.
Ulikuwa unaongea na nini na kaka yako?
Mimi nilikuwa naongea naye kuhusu mambo ya shule.
Ulikuwa unaongea habari za shule? Mbona kwa nini muongelee huko nyuma?
Hapana, tulikuwa tunaongea tu.
Acha unafiki Kisese. Kweli ulikuwa unaongea habari za shule nyuma ndo mjifiche?
Tulikuwa tunaongea mambo ya shule.
Kama nikigundua ulikuwa unaniongelea mimi, nitakufanya kitu kibaya. Hebu nenda ndani.
Yuko wapi sasa hapo?
Mkuu, walikuwa wamekaa hapa.
Mimi Kabuka namjua, Kabuka namjua. Uchawi akajifunzia wapi? Kijana, acha uongo.
Mkuu, mimi sio muongo. Mkuu, namaanisha ninachokiongea.
Unaongea nini? Hilo si jiwe. Jiwe hilo. Hapo kuna watu hapo.
Ni kweli ni jiwe.
Sasa sikilizeni. Naomba uwe makini kwenye kazi zako.
Lakini nimesikia maongezi yao mkuu, mimi sikudanganyi.
Unaleta taarifa ambazo zina uhakika. Siku nyingine utakuja kushenyentwa. Unaleta taarifa ambazo hazina uhakika, huna uhakika nazo. Twendeni. Ngunile.
Tukuyu, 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 Tukuyu. Hiki ndio kijiji chetu Tukuyu.
Hivi mbona hauna hekima wewe?
Si nimekwambia sikutaki.
Haunielewi au?
Kisahani.
Nimekwambia sikutaki. Una mamlaka gani ya kunishika kiuno mimi?
Samahani Kisahani, mimi nimeona hapa uko peke yako, nikasema nije hapa alau hata nikufurahishe.
Yaani unifurahishe kwa lipi?
Mimi nimeona hapa uko peke yako, nikasema nije nikufariji au nikufurahishe tu walau.
Unifurahishe kwa lipi?
Nakupenda Kisahani.
Mimi sikutaki.
Eh?
Mbona wanawake wapo wengi sana?
Ni kweli lakini mimi nakupenda wewe Kisahani mwenzako.
Nimesema sikutaki mimi.
Kisahani wewe. Wewe Kisahani wewe.